Ni Jumatano ya tarehe 1 ya mwezi wa 11. Bado tunaendelea na ile miezi ambayo inaishia na ba ba, Oktoba, Novemba, ndo tupo kwenye mwezi huu. Tumebakiwa na mwezi mmoja tu wa Disemba, tuachane na ile miezi ambayo inaishia na ba ba. Na yote haya ni kuelekea tarehe 5 siku ya Jumapili, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii hapo ofisini tumepata bahati ya kutembelewa na mashabiki wawili wa Simba, Kiwale Simba pamoja na Baba Mwana. Au kwa pamoja ukienda viwanjani mara nyingi unaweza waga unawaona wakiwa pamoja. Mara nyingi hawaachani na kile kibegi chao cha vibe, lakini leo kibegi sijakiona. Mimi ni Teddy Tino ambako nakwenda kuzungumza nao mambo mengi kuelekea mchezo huo dhidi ya Yanga siku ya Jumapili. Mko vizuri jamani?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kiwale, Baba Mwana.
Tuko vizuri kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Baba Mwana, najua hiyo ndo mara ya kwanza unakanyaga hapa.
Yeah, ni mara yangu ya kwanza.
Ni mara ya kwanza, karibu sana. Kiwale, wewe sio mara ya kwanza, hapo ushakuwa mwenyeji.
Mi mwenyeji.
Ushakuwa mwenyeji.
Bado tu kupewa na zawadi ya.
Zawadi zipo nyingi sana. Zipo nyingi. Yaani huku ukitaka kila kitu nakipata huku.
Sawa.
Bwana, hebu niambieni joto likoje? Zimebaki siku 4 hivi. Joto likoje yani? Joto likoje?
Tunashukuru kwamba joto limepoozwa na mvua. Maana sisi ikinyesha mvua basi shughuli imeisha.
Unataka kutuambia nini?
Mvua ikinyesha shughuli imeisha. Wanajua wenyewe. Wengine wanasema Imeisha hiyo.
Yaani mechi imeisha.
Mvua ikinyesha. Wenyewe wanajua. Kwa sababu kuna mtaalamu anapiga mpaka tone za maji.
Wewe.
Mimi najua kipawa hawezi kuona. Zitapita tu.
Unataka kusema kwamba hii mvua ni endelevu mpaka Jumapili.
Mvua endelevu sio mpaka Jumapili tu, mpaka Jumatano ijayo, siku kama ya leo mvua itakuwa inaendelea kunyesha tu.
Endelevu. Hii mvua bado ipo.
Tukio.
Ndio kwanza imeanza.
Ndio kwanza mbichi.
Baba Mwana.
Yeah,
Karibu sana. Wewe unasemaje?
Kwanza nashukuru. Sijawahi kufika hapa. Kiukweli mazingira yako vizuri kabisa. Hongereni, mmejitahidi sana.
Asante sana.
Yeah. Kuelekea Novemba 5 Jumapili. Kwanza hii mvua inanyesha mwezi mzima.
We.
Yeah, yani kwa taarifa niliyonayo kwamba mwezi mzima kitu pekee ambacho watatusamehe. Hatuhitaji jua.
Yaani hii wiki tusitarajie jua.
Jua hakuna.
Ni full makoti na miamvuli.
Yaani hivyo, yani kwa sababu tunahitaji kwenda kumwadabisha mtu. Kwa lazima mvua iwepo kubwa na inanyesha daa tu.
Hivi nikukatishe kidogo.
Kwingine
Kuna siri gani kati ya mvua na Simba? Kuna siri gani kati ya mvua na Simba?
Mara nyingi wao wanakwambia Simba anavyocheza kwenye mvua anabadilika. Kwa wanatujua vizuri. Yeah.
Kumbe Simba anapocheza kwenye mvua
Anabadilika. Hiyo ni experience ambayo tunayo. Tukicheza kwenye mvua Simba hata kwenye tope, sio kwenye mvua tu, hata kwenye tope. Nguvu zipo, speed ipo, na ule mpira ndo tunaona mzuri kwa sababu nguvu za wachezaji zinazidi kuimarika kwa huo muda, lakini kwa wenzetu ambao hawajazoea watateseka sana.
Wanasema tarehe 5 mgeni rasmi ni Kibu Dennis.
Lazima.
Yeah.
Kibu afu kuna kale ka historia fulani hivi mchezaji akifanya vizuri dabi hii basi dabi ijayo ni nadra sana kufanya tena vizuri. Na hii ya kumwambia bwana Kibu Dennis ndo mgeni rasmi, nyewe kama hamuoni kama mtego?
Hamna. Hapana. Ingekuwa hivyo tulivyoenda Tanga ile Ngao Jamii, Kibu Dennis alionyesha kiwango bora sana. Angepotea, lakini yule mwamba yule. Yule mwamba.
Ilikuwa Tanga kule, ilikuwa Dar es Salaam lakini.
Ukiachana na Dar es Salaam, Dar es Salaam alifunga na alicheza vizuri. Tukaenda Ngao Jamii Tanga, alicheza vizuri, alitafuta penati, alinyimwa. Kwangu mimi Kibu, kweli wataalamu wake wako makini mwanangu.
Bwana we, mtaalamu gani bwana?
Mtaalamu wa fitness ndio anamaanisha yeye. Sio
Mmenishtua baada ya kusikia unajua wataalamu wako wengi. Wataalamu wako wengi sasa.
Sasa
Ukisema mtaalamu, jina pana.
huyo hatuwezi tukamalizia. Sasa wataalamu wako wengi kama alivyosema. Kwa
Mtaalamu wa
Lakini mtaalamu wa
huenda kawa ni
fitness au kocha wake ndo mtaalamu wake.
fitness ndio ambaye anazungumza. Wa viungo ndio ambaye anazungumziwa hapa.
Ya, au Robertinho, unajua naye ni mtaalamu vile vile, kwa iko hivyo. Kwa kweli Kibu Dennis naamini siku hiyo atatuonesha kikubwa. So yani sio kama alivyokuwa nyuma sasa. Yani atatuonesha kikubwa zaidi.
Kwanza tumempa heshima kwa mgeni rasmi, kwa maana hiyo ile heshima alikuwa anapewa Rais Mama Samia.
Ndio.
Sasa tumempa Kibu Denis.
Kwa hiyo moto utawaka.
Moto utawaka siku hiyo.
Kivumbi. Wana Yanga wana Stephane Aziz Ki, Simba mna Jean Baleke, wote magoli 6. Wote ndio vinara kwenye ligi kuu na wote wanakwenda kukutana, mmoja kiungo, mmoja mshambuliaji.
Hapo kuna watu wawili tofauti. Kibu Denis, eti Kibu Denis.
Baleke,
Baleke na Aziz Ki.
Aziz Ki.
Baleke ni striker. Aziz Ki yeye ni kiungo.
Kiungo.
Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Huwezi kumfananisha striker analojua goli na mtu anayefunga kwa kubahatisha kila mechi.
Kafunga hat-trick.
Ya hat-trick kwa sababu hawana striker, ndio maana wanajaribu kumtegemea Aziz Ki, lakini sisi tuna mfungaji special.
Hata Baleke pia na hat-trick nadhani ya.
Ehe, ndio anayo.
Baleke ni ana hat-trick, lakini yeye hawezi kumfikia Aziz Ki, hawezi kumfikia Baleke kwa sababu ni watu wawili tofauti. Yaani Aziz Ki msimu kafunga magoli mengi anaweza kaishia 8 au 10. Lakini Baleke msimu huu ana mpango wa kufunga na 20, 30 au 18. Sehemu hizo.
Kuvunja rekodi ya Machinga.
Ndo anataka kufika sehemu hizo kwa sababu yeye ni striker. Alafu ni striker ambaye analijua boli, analijua goli. Umeona, ana vitu vyote mguuni mwake, chenga, si nguvu, si kila kitu. Umeona, kwa hiyo huwezi kumfananisha na Aziz Ki. Sasa pia kwa sababu anacheza namba mbili tofauti.
Unaonaje mechi ya Yanga inaweza ikamfaa Baleke aanze pale? Maana sometimes sasa hivi tunaona anaanzia benchi sana.
Kitakwimu inamtaka sana Moses Phiri, lakini kwa sababu ya striker zaidi tunamhitaji sana pia John Baleke. Kwa sababu kitakwimu inaonekana Baleke katumia dakika nyingi na magoli aliyofunga ni machache. Inaonekana hizo dakika akipewa Moses Phiri anaweza kufunga magoli zaidi ya
Kwa sababu ndo ameanza kuchanganya Moses Phiri.
Amna Moses Phiri tangu anafika, unajua ule msimu alifunga magoli mengi akafika 10 akapata majeraha, umeona?
Ndio msimu uliopita.
Msimu uliopita. Na msimu huu umeona anavyokuja moto. Dakika chache tu lakini lazima kuonyesha kama anakufunga.
Shughuli.
Lakini wote sisi pale tunawahitaji. Tunajua akipangwa Phiri vile vile tu tabu ipo pale pale, akipangwa Baleke tabu iko pale pale.
Bwana baba mwana, unaambiwa kuna mtu anaitwa Max Nzengeli anaitamani sana dabi, alafu kuna mtu anaitwa Aziz Ki, alafu kuna mtu anaitwa Pacome Mabrichi. Hamuwaogopi? Hamtishiki?
Kwanza kwenye dabi au wachezaji unaweza kukuta asing'are hata mmoja kwenye dabi.
We
Nakupa siri tu. Uende ukamuona Mauya kwenye dabi.
kwenye dabi tukamwona mtu mwingine kweli kweli akang'ara.
Mauya anaweza kafanya vizuri kuliko Aziz Ki, Maxi, Pacome, Sui, Yao Yao. Kwa kwenye dabi kunakuwa na vitu vingi ambavyo ni vya ajabu ajabu tu. Yaani kama hivi tunamzungumzia labda Chama, unashangaa siku hiyo Miquissone anakiwasha, anarudi pale.
Anaamkia pale.
Mnaanza aliamkia kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa sitegemei sana kama kwanza taarifa nilizo nazo ni kwamba Aziz Ki na Pacome ni majeruhi. Sema tu hataki.
Mechi ya mwisho ile walitoka na Singida walitoka wanachechemea.
Yani sema tu hataki kuwaambia tu watu ukweli kwamba itaonekana watu washindwe hata kuja uwanjani. Kwa iko hivyo, wale ni majeruhi.
Wakikosekana mtafurahi.
Sisi hatuna shida sana kwamba hata wakiwepo, kwani si walikuwepo na tumewakanda, sisi hatuwaogopi. Wawepo ili tuwafunge vizuri.
Kuna hili la Simba inafunga alafu inashindwa kuzuia. Hii haiwatishi, mnakwenda kukutana na timu ambayo kidogo wanaweza wakawa wanatumia zile nafasi vizuri kweli kweli. Muone kama mnaweza mkachezea nyingi Yanga. Yaani mnafungwa alafu mnashindwa kulitunza lile goli.
Ya, hilo kweli upande wetu ni tatizo. Hilo ni tatizo ambayo tunaweza kuruhusu magoli kila mechi. Hiyo ni issue ambayo inaweza kuja kutusababishia baadaye kuja kufungwa na timu tukashindwa kufanyaje kurudisha. Lakini kwa dabi kama dabi ninavyojua kila mmoja atakuwa yuko makini masaa yote, kila mmoja atakuwa anaangalia namna azuie goli isifungwe. Unajua tuna ile Simba, unajua tuna ile kuona hii mechi hii nyepesi tunaweza tukashinda, lakini hatimaye tunakuja kuruhusu goli. Lakini kwa dabi kama hii kila mmoja atakuwa yuko makini, kila mmoja anataka pointi 3 kwa mwenzie. Mechi itakuwa ngumu, tena itakuwa ngumu sana, na mechi itakuwa ngumu kwa sababu amemkuta Robertinho yule ambaye kashakasirika. Umeona, Robertinho kakasirika kwa sababu anaona kabisa kuna mashabiki walikuwa wanasema Robertinho atoke, Robertinho atoke. Kwa hiyo kakasirika sasa. Kila mechi anataka ashinde. Kwa hiyo ndo pale ambao wamekuja kipindi kibaya sasa watani.
Wameyakanyaga.
Wameyakanyaga.
Bwana Gamondi, Kwenye hizi mechi ngapi hivi za Simba, kuanzia mechi ya Al Ahly alikuwa anakuja Mkapa pale kuwatazama. Lakini baada ya mechi hii ya juzi akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema mnacheza mechi kama mnacheza kama mnafanya mazoezi. Kama dongo fulani hivi akawatupia. Yaani maana kwamba ameisha wasoma kila kitu wanawajua, yani ameweka hapa mchomoki.
Kwanza yeye naweza nikasema yeye ndio alikuwa anatukosea sisi. Yaani wana Simba tunashindwa kupata ladha kwa sababu yake yeye.
Wewe, kwani Gamondi alikuwa anacheza?
Ujue Robertinho ana akili sana. Kumbe Simba ilikuwa ikicheza vizuri, akishaambiwa bwana jamaa yupo, basi wachezaji wanaanza kucheza tu ovyo ovyo. Kumbe bwana yule mwamba anatufuatilia.
Wanaficha mbinu.
Kumbe yule mwamba ndio alikuwa anasababisha sisi biriani tusiione. Ila sasa tunaenda kumuonesha tarehe 5 kwamba sisi Simba Sports tuko vipi.
Unataka kusema kwamba alichokuwa nakiona sicho kama alivyosema Semaji.
Ya, yeye mwenyewe kakwambia tunacheza mechi kama mazoezi. Sasa mimi nakwambia tarehe 5 ataijua Simba halisi. Yaani mimi nishasema kwamba kuna Simba tatu. Kuna Simba ligi kuu, kuna Simba kimataifa, kuna Simba ya kucheza mechi za kawaida kama FA, labda Mapinduzi, yani Simba ziko tatu. Sasa yule pale tunampangia full mziki, yani full mziki maana yake yule National Ahly ndio tunaenda kumpangia yule pale. Mimi nakwambia
Unataka kusema kwamba ile performance ya Al Ahly ya juzi anaenda kuoneshewa mwananchi?
yule Gamondi kila muda atakuwa anashika upala tu, kila muda. Mimi nakwambia.
Hivi Robertinho hana upare? Ana nywele Mbrazili.
Kocha wetu mjanja, mzungu yule.
Kocha wetu Tozi. Tozi Bisho yule.
Yule mzungu yule. Ana nywele kabisa ndefu zile.
Mzungu.
Yule mzungu yule mjanja.
Kwa hiyo mnaamini Jumapili mnatoboa mbele ya Yanga licha ya performance ya timu yenu.
Tunatoboa.
Hilo ni jibu. Natakiwa ujipe jibu mwenyewe.
Tunatoboa.
Hilo ni jibu, tunatoboa.
Tunatoboa. Yaani iko wazi kabisa tunatoboa. Tunatoboa kabisa, na afu game nyepesi sana.
Pengine kinachowapa jeuri ni nini? Trendi ya matokeo kwa hii michezo miwili ya mwisho ambayo mmekutana na Yanga.
Hapana, yani malengo ya msimu huu Simba bingwa. Sasa utakuwaje bingwa bila kumfunga mkubwa? Hakuna ubingwa wa namna hiyo. Unapokuwa bingwa lazima ufunge mtu mzima. Ndio inavyokuwa.
Wanasema Yanga sio watani, ni wapinzani. Nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnatamba kweli kweli, mnasema Al Ahly ndio watani zenu. Kwa hiyo mnaamini wale ndio level zenu.
Ya, wao wanasema hivyo Yanga kwa sababu wao wanakwambia dabi ni wao na Azam wanavyosema.
Dar es Salaam Derby.
Ya, sasa ya nini mtu anayekukataa wewe endelee kumkubali? Lazima naye umkatae, na ndio maana sisi level zetu ni kubwa kwamba sisi Mamelodi, National Ahly, TP Mazembe ndo azi yetu. Kwa nini? Wao washajitafutia tayari mpinzani wao ni Azam, na mpinzani wao mwenyewe ndo kashapotea. Wanarudi tena kwa waja kutubembeleza sasa kwamba ni dabi. Kwa wanakuja kutuomba tena.
Kwa hiyo mnabembelezwa.
Kwa sasa lazima tubembelezwe. Sasa unadhani Simba ndo timu sasa hivi ambayo ipo kwenye, tuseme ipo kwenye chati.
Afu ni pia kipindi cha kuanza kulinga.
Ndio maana kila muda sisi tunaweza tukalala asubuhi tukaamka tukapewa mkataba mwingine. Wewe mwenyewe umeona mikataba kibao inakuja Simba Sports.
We. Na asubuhi hii mmetoka kusaini kandarasi nyingine.
Si ndio hicho ninachokuambia kwamba Tanzania timu ina trend ni Simba. Kwa hiyo sasa utaenda wapi? Balozi ameanza kutembea na wakina nani asubuhi Simba Sports. Akaenda kumalizia wapi? Kigamboni. Kwa hiyo ndio inapokuwa sisi ndio wa kwanza. Yaani iko hivyo, iko wazi.
Sasa kabla Kiwale, kabla hujazungumza hapo kwa balozi hapo umegusia jambo jana, tumeona wakaleta tofauti ya mapokezi ya balozi mlivyompokea Simba na walivyompokea wao, kama mmepigwa bao hivi.
Amna, unajua sisi hatufanyi kitu kikawa kikubwa wakati ni cha kawaida. Balozi amekuja, tunampokea kwenye maisha yetu tunaoishi maisha halisia. Hatutaki kuact, hatutaki kusema labda maisha yetu si haya kumbe ni haya. Natakiwa tuende na uhalisia. Wenzetu wanapenda sana kuact, kutafuta uhalisia mwingine tofauti. Mapokezi haya yanatakiwa tumpe rais, labda Mama Samia, labda nani. Umeona kuna watu wako hapa mapokezi yao, lakini yule inabidi tuende naye na maisha yetu ambayo yalivyo. Balozi kaja, tunamuonyesha maisha yetu yalivyo. Hatutaki kuact afu baadaye tukaja kosa baadhi ya vitu vingine. Umeona watu kama wale ni watu wazito, inabidi uende na uhalisia ambao unao.
We.
Bwana sisi tuko hivi, tukamkaribisha sehemu ambayo sisi tunayo, bwana ni hapa, yeye tukamtembeza, tukampeleka kwenye vikombe pale kaona hivyo.
Tunampeleka Bunju
Tukampeleka Bunju kwa mazoezi. Hatutaki kubadilisha uhalisia. Wao mbona hawajampeleka ule uwanja kwani ni wa nani?
wanaofanya mazoezi siku ya Victor.
Uwanja wa nani?
Ule uwanja.
Na kwani wao si hawana uwanja Yanga?
Sasa sisi tumemuonyesha uhalisia. Umeona utofauti ulipo?
Mo Simba Arena.
Umeona?
Sawa. Mo Simba Arena mkampeleka pale, lakini baadaye wakatengeneza vile viklipu vile vya utofauti wa mapokezi.
Sasa wale pale si malimbukeni, alafu bado yani washakutana wote kama ni watoto. Huwezi ukaedit kitu. Kwa nini? Sisi tumempeleka barozi kwamba Bunju, umeona hii sehemu hii ni ya Simba. Hii sehemu yeye mwenyewe anaona. Umeona? Wewe umemchukua mtu umempeleka sehemu ulikopanga. Muda wote unafukuzwa. Sasa maisha gani? Na sisi hatuwezi tukampeleka balozi sehemu ambayo eti tumepanga. Ni kitu ambacho kiwezekani. Bwana, sisi tuko hapa, sisi tuko hapa. Chai kunywa, kamalizie shughuli. Kaenda kamalizia shughuli kule, biashara imeisha.
We. Biashara imeisha.
Wao wanaanza kuedit. Sasa muda wa kuedit wa nini? Leo asubuhi mbona sisi tumekula mkataba, wao hawajala mkataba.
We.
Sasa wewe vipi bwana?
Unataka kusema kwamba wanatakiwa waishi maisha yao.
Lazima waishi maisha yao. Pale ilipaswa kumchukua moja kwa moja nikupeka pale kwenye kifusi Jangwani. Bwana, uwanja wetu ni huo, umefukiwa. Balozi ajue anawasaidia vipi.
Na maji. Na mvua hizi sijui atakaa wapi. Du.
Sasa unampeleka mtu sehemu ambako umepanga. Pale ni kumwambia balozi, huenda na chochote kitu. Bwana, uwanja wetu umedidimia hapa.
Anaweza akatoa msaada.
Tunafanyaje? Balozi anaangalia namna ya kuwasaidia.
Bana, tukimalizia na mechi ya Jumapili, pengine hebu mtuambie, mkianza na Kiwale, wewe unatamani mechi hiyo aanze nani? Yaani unatamani kikosi cha Simba kio yaani umuone nani kwenye ile listi pale na utafurahi zaidi?
Natamani kuona wachezaji, nikutajie wachezaji wote wa kuanza, si ndio hivyo?
Yaani hata wawili au watatu ambao unatamani kuwaona, yaani wasikosekane kwenye kile kikosi.
Mtu ambaye sipendi nimuone kakosekana kwenye kile kikosi, Ngoma, Saido, umeona? Labda nimkute na Moses Phiri pale mbele.
Huyo Saido ambao umemzungumza kabla baba mwana hajaongea, wanasema yani ndio mchezaji ambaye anaongoza wa kupoteza pasi kati ya wachezaji wote.
Anajituma. Yaani hiyo yote ni ili namna kujituma. Unaona uchezaji wa Saido, Mzamiru na Kibu Dennis, wale ni wachezaji wanaotoa jasho la damu uwanjani. Wachezaji wanaojituma, wanakimbia masaa yote, dakika zote. Mpira sehemu yoyote unaoenda anatamani yeye awepo. Kwa hiyo ndio maana unajua mchezaji anaocheza hivyo muda mwingi anaweza akaufuata mpira, akaushika na kuupoteza muda huo kutokana na spidi, hajasubiria pasi. Lakini mchezaji anaosubiria pasi ataipokea vizuri na kuitoa sehemu nyingine vizuri, lakini wale wanapambana.
Nani ambao mchezaji gani ambao unamhofia Yanga? Yaani wewe binafsi wewe bwana wewe ukisikia tu ile jina unasema mwili unafanya hivi, unasimka.
Ni wachezaji wazuri ambao najua wanaweza kunipa madhara. Kuna wachezaji kweli Yanga ni wachezaji wazuri ambao mabeki wetu wasipokaa sawa wanaweza wakatudhuru. Ukija kumzungumzia Azizi, Pacome, Maxi na huyu beki wao Yao Yao ni beki wa kuweza kumzuia mapema kwa sababu ni beki ambaye anapanda na kurudi kwenye eneo lake. Kwa hiyo beki zetu za pembeni ziwe makini na mtu kama huyo, na hao kina Aziz Ki wengine waliowataja wawe makini na watu kama hao. Lakini siwezi kusema kuwa makini na striker wao huyo, sijui Hafiz Konkoni, sijui nani, sijui Nzinze hao.
Kwa nini?
Sio.
Konkoni, Mzize.
Hapo hamna watu hapo. Hao hata tukiwaacha ina goalkeeper Salum anaweza akamuogopa.
Bwana Baba Mwana, tuambie wewe ni mchezaji gani ambao unatamani kumuona Jumapili kwenye kikosi cha Simba yupo mle ndani?
Yeah.
Alafu tuambie na nani ambao unamhofia pale Yanga? Yaani ukisikia tu jina fulani, shughuli.
Mimi wachezaji wa Yanga mimi siwahofii kwa sababu wote tunakutana, wote ni watu wazima. Ila kwa upande wangu, yani mimi kikosi ambacho nakitaka kabisa kwamba hiki kinaenda kumaliza mechi mapema. Si nikwambiaje. Ningetamani sana angerudi langoni Manula, lakini kwa sababu bado hayuko sawa, lakini najua ataanza Ally Salum vile vile, Kapombe, Shabalala, Inonga, Shemaron, Ngoma, Kanuti, Saido, Chama, Kibu, atasimama mtu mzima pale Bareke.
Haiko sawa.
Mimi na kuahidi kabisa hicho kikosi kikianza mapema sana, mapema sana, yani mapema sana.
Mauaji. Jumapili mnaingiaje? Tushazoea mnauguna kile kibegi cha vibe. Safari hii kuna kautofauti kokote, yaani ndo aanze kujiandaa.
Ya safari hii utofauti upo mkubwa sana kwa sababu hii ni dabi.
We.
Huenda kabisa usione mabegi, huenda usione vitu vya vibe, yani utaona tuko tofauti kabisa.
Ehe. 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 Kwa hiyo tusubiri surprise.
Yeah. Surprise ipo. Surprise ipo kwa sababu dabi lazima kuwe na surprise.
Surprise kubwa sana.
Na sisi ni mashabiki ambao tunapenda kwenda Na vitu vya tofauti tofauti. Kwa siku hiyo nitaenjoy sana.
Tusubiri tuone.
Yeah.
Bwana, mimi niwatakie kila laheri.
Nashukuru.
Baada ya mechi bwana, tusikimbiane na hamjawahi kunikimbia na naamini hamtanikimbia.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Na Jumapili nitawatafuta kabla ya mechi na baada ya mechi.
Ya, wewe usijali.
Kwa sababu tutakuwa tumeshinda, hatuwezi kukimbia.
Sawa. Mnaonekana mnajiamini sana.
Imani ipo kubwa.
Bwana, Jumapili ni kesho kutwa tu na siku zinazidi kukimbia. Mimi nilikuwa nadhani leo ni Jumanne, kumbe leo ni Jumatano. Zimebakia siku kama 4 hivi. Tukutane Jumapili na sisi kama Kishamba TV tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea pale. Nilikuwa na mashabiki wawili wa klabu ya Simba, Baba Mwana pamoja na Kiwale Simba. Wamemwagika kweli kweli, tambo za hali ya juu, na kila siku nakwambia nje ya uwanja huku nje ndo kuna ule udambwi udambwi, maneno mengi kweli kweli, afu zile dakika 90 zinakwenda kuwaziba watu mdomo. Jumapili ni kesho kutwa tu. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni mwamba kabisa Claudio Polycarp.